Kwingineko ni kwamba shirika la utangazaji nchini lilianza wiki ya redio duniani kwa mfululizo wa shughuli mbalimbali kabla ya siku ya redio duniani iliyopangwa kuadhimishwa Ijumaa hii.
Mtazamaji, miongoni mwa shughuli hizo ni maonyesho yanayofuatilia mabadiliko ya redio kutoka enzi ya analogi hadi mawimbi ya kidijitali.
Mada kuu ya kimataifa ya siku ya redio duniani ya mwaka huu ni redio na akili mnemba, uvumbuzi unaowezesha, maadili yanayohamasisha, uaminifu unaodumu.
Mtazamaji, inaangazia jinsi akili mnemba au AI inavyoweza kuimarisha jukumu la redio bila kuchukua nafasi ya sauti ya binadamu. Mwanahabari wetu John Kairo ana maelezo.
Jumatatu asubuhi katika shirika la utangazaji la Kenya jijini Nairobi, maonyesho kadhaa yaliandaliwa yakionyesha safari ya redio hadi nyakati hizi za teknolojia, huku shirika la utangazaji nchini KBC likianza shughuli za wiki nzima kabla ya kusherehekea siku ya redio duniani Ijumaa hii.
Tumeanza na KBC Radio Taifa, alafu mpangilio huko kesho Tuesday tutakuwa na stations zingine hizi za lugha ya mama. Kwa hivyo tumepanga mambo mazuri, hata umeona mashabiki wetu wamekuja kwa wingi sana, wamefurahi. Wanafunzi pia tumewaalika, wamekuja, tukawapeleka studio, tukaonyesha vile yale mambo ambayo tunafanya kule studio.
Kuanzia vifaa vya analogi hadi vile vya kidijitali, mikrofoni za studio hadi vifaa vya utangazaji vya simu, sherehe hiyo ilielekeza kwenye mada ya mabadiliko kutoka analogi hadi dijitali na sasa enzi ya akili mnemba.
So AI comes as a tool of trying to give a capture on what the intro maybe the presenter need or the outro that the presenter need. By the end of the day, we focus on the bigger picture. How can we make super and splendid news out of AI? Remember, it's not replacing us, it is adding value.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la KBC Agnes Kalekye, ambaye alitembelea maeneo ya maonyesho, alisema vituo vya redio vya KBC vimekumbatia teknolojia mpya na ili kuimarisha ushiriki wa hadhira na kupanua ufikiaji zaidi wa mawimbi ya kawaida.
Look at our social media pages. When you go to KBC, radio social media pages, and by the way, we have almost like 13 radio stations plus 7 substations. You'll see a lot of activities. It's not just about one-way communication. We are engaging the public. We are talking to them. We are getting feedback. So radio, you can see that transition from a monologue kind of communication to where we are right now. So exciting things are happening at KBC. I invite the public to come and see the transition of radio, and we're ready to welcome you.
Wakati wa sherehe hizo kulikuwa na wito mpya kwa taasisi za elimu ya juu kuangazia mafunzo ya vyombo vya habari kuhusu uvumbuzi, usimulizi wa hadithi za kidijitali na mustakabali wa utangazaji.
So by 2029, CBE products are coming to tertiary institutions. How prepared are we? But as KMC, we are very prepared, both audio-visual and in cinematics and infotainment and infographics.
On Wednesday, we are having all the dignitaries who will come and see the progress of radio, especially from KBC, where we started to where we are right now. On Friday, very, very exciting event. We are having all the fans of Sundowner. They will come, meet their stars, give feedback, and let's have fun. So I invite the public to come.
John Kairo, Darubini.